Yo, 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 yo. What's poppin', everybody? My name is Isaac Meryz, nikukaribisha kwenye Let's Gospel, na hii ya leo kwenye What's Trending inahusisha mtu tatu ndani ya track moja. I'm talking about Bishop Masanja wa Feel Free Church is in a building, lakini pia DR Ipyana na Bella Kombo, they are in a building. You know what I'm saying? Bishop Masanja kupitia ibada yake ambayo ilikuwa ikifanyika Jumapili hii, naye pia ameamua kuwasha moto na kukemea tabia ya uzinzi makanisani. Na hii ibada ilifanyika tarehe 13 mwezi wa 10, na alichokisema Bishop Masanja ni kile kile ambacho juzi mtu wa Mungu DR Ipyana alikuja na series moja ambayo pia ilishake sana pale Instagram, na tukapata kuona pia Zoravo akaja na cha kwake, lakini pia Bella Kombo before DR Ipyana, Bella Kombo posted it. Kwa hiyo hii ikaja ikatokea tena kwa DR Ipyana, then mambo mengine yakawa yanaendelea kama ambavyo unajua kwenye stories zetu zilizopita. DR Ipyana aliandika vitu vingi tu, sio dhambi, lakini kwa sababu ya wito ulioitiwa hatutarajii tusikie unavyovifanya hivyo ambavyo unaviona sio dhambi. Ndio wewe mwimbaji, do you understand? And ukiachana na DR Ipyana, Bella Kombo pia aliwasilisha kile ambacho alikisema. Yeye alisema, leo nimesikia kuogopa Roho Mtakatifu alichonisemesha. Let's talk, watumishi wa Mungu. Hii ni mbaya sana kutumia nafasi Mungu alizotupa kufanya uovu, uhuni, kudanganya, hasa wadada na wamama. Hii ni zaidi sana kwa wanaume, na kujificha katika vazi la utumishi inatisha sana. Eti unaomba na mke wa mtu usiku wa manane, wewe uko busy kumtia moyo binti wa watu siku na kumjali, huku uki take advantage ya hali walionayo ili kuwarubuni. Mara umekula, uko sawa, mnaoita majina ya daughter au mami, na mnaishia kuanguka kama vifurushi. Akamaliza kwa kusema, mkimaliza mnachukua na sadaka zao, halafu mnawaacha, unajificha kwenye mwamvuli wa utumishi. Roho anena na kanisa, acha mara moja. Mungu aliacha kuwa Mungu, akaja akawa namna ya mwanadamu, akasulubiwa, akadharauliwa kwa ajili ya hao watu. Huogopi? Kwa nini usiwe mtu wa kukusanya na kuleta tumaini kwa kondoo wa Mungu? Badala yake anatawanya. Ni wengi wana majeraha ya namna hii. Acha mara moja, maana ni wakati Mungu atawaaibisha na kuweka wazi hadharani mambo haya. Hii ilikuwa ni post ya Bella Kombo. And today nimekuambia tunaye Bishop Masanja wa kanisa la Feel Free Church, na yeye alichokizungumzia ni kuhusiana na namna ambavyo vijana pia wamekuwa wakienda na hii trend ya kuwa na mahusiano, lakini pia kuna kitu kinaendelea kufanyika behind bars. Man, mimi naitwa Isaac Meryz na huyu ni Bishop ama Pastor Masanja all the way from Feel Free Church. Mtu tatu ndani ya track moja. Wewe unafikiri nini kinaendelea kwenye kanisa saa hii kutokana na vile ambavyo vina trend kwenye jamii yetu, hasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii kuacha uzinzi, acha uzinzi, acha uzinzi and all stuff. Mimi naitwa Isaac Meryz one more time. Thank you for watching as much as you can. Do not forget to subscribe on our YouTube channel. Catch you for the next time.
Nani ameruhusu muanzishe seli za watu wawiliwili nyumbani bila taarifa ya kanisa? Nakwambia kwa sababu nakupenda. Mungu anaweza kung'oa nanga kwenye mahusiano yako baada ya barua ya uchumba. Yaani ushaandika barua ya uchumba, ishakubalika, tuko kwenye process ya ndoa. Mungu akawaachia hilo safari la ndoa yenu muende nalo. Akajitoa. Kwa nini? Hamna utakatifu hapo. Yaani sio tena mnazini, ni mnajamiana. Yaani kuna tofauti ya kuzini. Kwa sababu kuzini ni ile kama ya wiziwizi. Sasa yani ni hauna hofu. Kisa barua imefika kanisani. Nilikuwa nafundisha somo la wivu, sijui naenda wapi. Yaani najitahidi nibaki kwenye somo langu. Roho Mtakatifu ananisukuma huko. Sijui hata ni nini ninachojaribu kufanya.